Changamoto ya sukari ni kubwa. Utaona hapa wanasema sukari ipo na serikali imeagiza sukari. Tutapanga foleni hapa, mwisho wake sukari hamna. Hata tani hizo utashangaa tani zimekuja chache. Tunapanga foleni leo, kesho foleni inaendelea, sukari inakuwepo adimu vile vile, tunaendelea kunyanyasika. Naomba viongozi waliangalia hilo. Utashangaa hapa mnasema tumekaa hapa kwenye sukari, mmeleta maiki zenu, mnatupiga picha, tunaangalia hapa, mnarusha huko. Kesho sukari hamna. Na hizo sukari mmetupa tu egeresha tu, mnatuletea, mnatuuzia kwa bei muda mfupi. Kesho sukari hamna. Mnatupa changamoto.
Kwa ushauri wako?
Sukari zije, kama kweli sukari ipo, ije sukari, sio mnatupa yani kama majaribu, mnaletea sukari alafu mwisho wake mnaleta chache, mnaweka bei elekezi, kesho sukari hamna. Zikiwa sukari hamna tena wananchi bado wanaendelea kunyanyasika.
Wewe umepitia changamoto gani huko mtaani kama mfanyabiashara?
Changamoto ambayo ipo, sukari ni hamna, haipatikani.
Kwenye swala la bei.
Kwa uamuzi.
Swala bei,
Yaani changamoto na wananchi, wewe si unauza, kufika bei unaouzia wananchi wanazungumza nini sasa?
wanasema bei kubwa, na si wanavyouza wanauza kulingana na bei walivyonunua. Hawezi akanunua bei ndogo, bei kubwa akauza bei ndogo.
Serikali imetatua changamoto hii sasa, imeleta sukari. Una lipi la kusema?
Naishukuru lakini wewe yani naishukuru lakini sukari iwe ya kutosha, sio wametuletea kama majaribu kwa wafanyabiashara. Utashangaa sema sukari chukua kilo ngapi tu basi. Kesho hapo tunakuja tena foleni na kuwepo hivyo hivyo. Tunapanga foleni, tunaishia njiani, sukari hamna. Tunarudi nyumbani. Changamoto inakuwa hiyo hiyo, sukari itakuwa adimu.
Kina mama we.
Oe, mama kafunguka.
Mama
Nyingi sana ya kwenye sukari. Kila ukija mjini huku sukari huioni, unakuta wakubwa wameshaizuia. Ndio hicho ndio changamoto. Utakuta sukari umenunua, sukari imepigwa bambo, iko nusu. Lakini kwa sababu umeshalipia mzigo, kwa mfano hapa umepiga foleni hapa, ukichukua sukari ambayo iko nusu utairudisha wakati mtu umeshalipia.
Kwa unazungumziaje uamuzi wa kuuza kwa bei elekezi sasa kwa sukari ambayo
Sina uamuzi mimi, nasubiria serikali yenyewe ndio mtafanya uamuzi. Hata uamuzi mimi mwenyewe sio.
sasa hivi inauzwa kwa bei elekezi ya shilingi 2800? Wewe unajisikiaje kama mfanyabiashara?
Mimi nashukuru tu kwa jitihada iliyofanya serikalini kwa hapo. Tutashukuru kama bei ikiuzwa. Sina mengi ya kuongea. Tunashukuru kama jitihada itakayofanyika kwa serikali, tutashukuru.
Sawa.
Muongea na huyo brother.
Karibu. Karibu nawe brother, unaitwaje?
Kwa majina naitwa Samuel Raston Kabumba, mkazi wa hapa Dodoma mjini, mtaa wa Area A, kata ya Chamwino.
Changamoto ulizopitia
Changamoto ambayo tumekutana nazo ni nyingi sana, hususan tunatembea maduka mengi unakuta sukari hamna. Lakini vile vile kuna sehemu naenda unakuta sukari ipo, alafu anakuambia hawauzi. Hata wakati mwingine ukipata sukari, ukinunua unakuta kilo 50 haijaenea, imepungua kilo 2 aidha kilo 1. Lakini kuna wakati mwingine unakuta kilo 25 ipo 23. Lakini inabidi tunanunua tu hivyo hivyo kwa sababu tukirudi madukani wateja wanaendelea kulalamika, wanahitaji wao wenyewe sukari. Tukiuzia 5000 wanalalamika, tukiuza 4500 wanalalamika. Kwa hiyo kama leo tunapata sukari kwa bei elekezi ya 70,000 kwa kilo 25, itakuwa vizuri sana.
Sisi tuna uhakika mnaipata.
sisi tuna hakika mnaipata. Kwa hiyo mnazungumziaje?
Basi serikali imefanya vizuri kutuletea sukari kwa mkoa wa Dodoma.
Unawazungumziaje wafanyabiashara ambao wametumia hii fursa ya kupandisha bei?
Kwa upande wa wafanyabiashara nashindwa kuzungumza kwa sababu sijui wao walikuwa wanaipatia wapi na walikuwa wanaipata kwa bei ya shilingi ngapi. Hiyo ndio shida iliyopo, kwa sababu wao wenyewe wanadai wamepata kwa bei kubwa.
Wito wako?
Wito wangu ninachokiomba serikali, sukari inapokuwa adimu, viongozi wajaribu kuwazungukia matajiri, kwa sababu matajiri ndio wanatukomoa. Asante.
Nenda.
Naitwa Salman Gulamali, ndo mkurugenzi mtendaji wa HMH Gulamali.
Ndio.
Kwa kama mnavyoona sukari ndo hii hapa imeingia na inauzwa kwa shilingi 2800 kwa kilo, na tumeweza kuuza kwa bei hiyo kwa vile kodi la ongezeko la VAT limeondolewa. Kwa hapo napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais sababu yeye ndo aliyefanya sisi tuweze kuuza kwa bei elekezi.
Lakini pia tumechukua uamuzi wa kuuza mifuko isiyozidi 5 kwa kila mtu ili sukari ienee na watu wote wapate. Tukienda kuwauzia wafanyabiashara wakubwa, wana uwezo wa kuchukua hii sukari yote, then kukawa na risk ya price hike tena. Kwa sasa hivi tumechukua uamuzi wa kuuza mifuko 5 kwa kila mtu ili sukari ienee kwa watu wote na hiyo price isi hike mpaka pale ambapo tutakapoona sukari imeenea vizuri, then tutaanza kuwapatia wafanyabiashara wengine
Kwa hiyo kimsingi leo mnatazama wale wafanyabiashara wadogo wadogo.
wadogo wadogo. Yes, wadogo wadogo.
Labda wewe kama mfanyabiashara una lipi la kusema juu ya serikali baada ya uamuzi wa kutoa VAT?
Ni move nzuri, ni move nzuri na ndio inatuwezesha sisi tuweze kuuza kwa hiyo bei elekezi.
Labda ni kiasi gani ambacho unakipokea?
Kwa leo tumepokea mifuko 500.
500. Ambayo sawa na tani ngapi?
Tumepokea mifuko ni tani 26.
Sawa, basi hadi tujiunganishe kwamba tumepokea kiasi hiki, mifuko hii sawa na tani hizi.
Before
Yaani iunganishe.
Iunganishe iwe moja.
Tumepokea mifuko 500 na
Jumla ya mifuko
leo mifuko tuliyopokea ni mifuko 500 sawa sawa na tani 26.
ambayo tutaiuza.
Ndio tutaiuza kwa hiyo bei ya 2800.
Na wito wako kwa wafanyabiashara wanaochukua mifuko hii?
Waende wakaweke minimal margin, wasilipue bei. Na that is the reason sisi tumechukua uamuzi huo wa kuuza kwa 2800 na isizidi mifuko 5 ili ienee kwa wafanyabiashara wadogo wote, ili itakapomfikia final consumer, yani mlaji wa mwisho, isizidi kwa shilingi 3000.
Imekaa vizuri.
Laston Kabumba, nakaa mtaa wa Area A, kata ya Chamwino. Binafsi namshukuru Mungu kwanza nimepata sukari, kwa sababu ndani ya wiki tatu wateja wamenisumbua sana, mimi mwenyewe binafsi nimeteseka. Najaribu kuzungukia kila duka, unakuta kila tajiri anauza bei anayoitaka. Kilo 50 watu wanauziwa 110,000, 105,000, bei ya mwisho 100,000. Kwa hiyo mteja ukimuuzia 5,000, 4,500 aenda analalamika kama vile tunamuibia sisi. Lakini wakati mwingine sisi wenyewe tulikuwa tunalalamika kwa sababu tunaona kama vile tunaibiwa. Kwa hiyo binafsi serikali niipongeze kwa hatua hii ambayo imefikia, lakini pia niwaombe wawe wasimamizi kwa matajiri. Kwa sababu leo sukari imepatikana kwa bei ya 70,000, kilo 25, kilo 50, 140,000, lakini ndani ya siku tatu unaweza ukashangaa tena sukari inarudi kule kwetu yuko toka.
Utaratibu wa kuuziwa mifuko mitano mitano unauonaje?
Huu utaratibu uko vizuri kwa sababu matajiri wakubwa wakubwa hawezi kutuibia. Kwa sababu matajiri wakisha kuja kuchukua mifuko kuanzia 10, 15 ndio wao tena mtaani wanaanza kutupandishia tena bei.
Labda umeuziwa kwa bei elekezi. Je, utaenda kuendelea na 5,000 ama na wewe utafanya bei elekezi?
Hapana, naenda kwenye bei elekezi kwa sababu inalipa.
Imeisha jamani.
Kwa sababu bei elekezi wamesema 2000, bei ambayo tumeuziwa 2800. Kwa hiyo bei elekezi mimi naona inafaa.
Wito wako kwa serikali na kwa ambalo wamelifanya mpaka sasa hivi.
Wito wangu naomba wazidi kutuletea sukari. Isikose tena. Asante.
Yangu ni Sheikh Mweri, mkuu wa wilaya ya Dodoma. Nimekuja kwa niaba ya serikali kwa ziara fupi tu kukagua mwenendo wa uuzaji wa sukari kwa wakala ambaye ametambulika na Bodi ya Sukari Tanzania, ndugu yetu Gulamali. Na kwamba taarifa rasmi ni kwamba serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kama ambavyo imetoa ruzuku kwenye mafuta kupunguza mfumuko wa bei na kuleta unafuu kwa walaji, vivyo hivyo kwenye changamoto ya sukari, mlimsikia Mheshimiwa Waziri Bashe akizungumzia hatua ambazo serikali inazichukua. Sasa moja ya hatua hiyo ni kuielekeza Bodi ya Sukari Tanzania kupitia sheria ya tasnia ya sukari sura namba 251 inampatia mamlaka mkurugenzi wa Bodi ya Sukari Tanzania kutoa bei elekezi katika vipindi fulani fulani. Ametoa bei elekezi kwa mikoa ya kati ya Dodoma, Singida na Tabora. Mfuko wa rejareja ni 2650 kwa kilo moja na maximum kwa bei ya chini kwa rejareja ni 2800 kwa kanda ya kati. Na kwa bei sasa ya rejareja itakayouzwa madukani ni kati ya 2800 na 3000 kwa kilo moja. Kwa hiyo kwa sisi hapa mkoa wa Dodoma na kwa wilaya yetu ya Dodoma mjini, Bwana Gulamali ameletewa tani 26.4 ili aziweze kuzigawa kwa bei ambayo serikali imezielekeza. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba sana Mosi, tuunge mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa wafanyabiashara kuepuka kutafuta faida ya juu sana na kuwalangua walaji. Serikali imetoa ruzuku makusudi, imeteua wakala, Bwana Gulamali yupo, na mimi nimekuja kwenye ziara fupi ya kustukiza kujiridhisha kwamba je, anauza kadiri ya maelekezo ya serikali. Kwa hiyo leo amenijulisha ana mifuko karibu 500 hapa na anauza kwa bei elekezi ya serikali kwenu ili mkawauzie wananchi wetu kwa bei ambayo serikali imeelekeza bei ya rejareja. Baada ya maelekezo haya, ni matarajio yangu kwamba nikipita katika maduka sasa ya rejareja nitakuta mnauza sukari kwa bei isiyozidi 3000 kwa kilo, kwa sababu ndio bei elekezi ya serikali. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo niwaombe mkafanye kazi hii kwa uadilifu. Tunaelekea katika miezi mitakatifu ya kiibada. Tunaelekea kwenye Kwaresma, tunaelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kipindi ambacho baadhi ya wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu hutaka kuwaumiza wenye kufanya ibada hizo kwa kuwalangua. Niombe sana tuchukue tahadhari kwenye makao makuu ya nchi, tusiende kwenye ulanguzi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, endeleeni kupata huduma na mkafanya wajibu wenu pia kwa wananchi wetu. Asanteni sana.